Wanakwambia dada wa taifa amenena, na siku zote kama ambavyo unajua dada wa taifa akinena bana, basi mtandao unachafuka sana sana. Yeah, hapa namaanisha Mange Kimambi ambaye yeye ameweza kutumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuanika kwamba mtoto wa mwigizaji maarufu nchini Tanzania Kajala Frida aka Paula ambaye yupo nchini Uturuki huko hasomi, ila amemweka huko kwa ajili ya mapumziko na kwa ajili ya kuwaonesha watu kwamba mtoto wangu yuko nje anasoma. Hayo ndio ambayo ameandika Mange Kimambi kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa mkusanyiko wa habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Lakini pia nikujuze tu kwamba kama haujatembelea kupitia tovuti yetu ya www.rickmedia.co.tz, basi unakosa mengi sana katika ulimwengu wa burudani. Lakini pia nikusihi tu usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Azatoji kuhusiana na Mange Kimambi na Kajala Frida, jana ilikuwa ni Novemba 8, 2021. Mange Kimambi aliweza kutumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuandika ujumbe kwamba amepewa taarifa kwamba mtoto wa mwigizaji Kajala Masanja anayefahamika kwa jina la Paula aliyepo huko nchini Uturuki hasomi, kama vile ambavyo watu wanafahamu kwamba Paula yupo nchini Uturuki kwa ajili ya masomo, na kama ambavyo aliwaaga pia Watanzania kwamba bana anaenda kusoma Uturuki, na inasemekana kwamba Rayvanny ndiye ambaye anahusika kwa kila kitu. Sasa kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Mange Kimambi aliposti ujumbe huu hapa ambao ulikuwa unamaanisha kwamba Paula aliyopo nchini Uturuki wala hasomi kama vile watu wengi wanavyofahamu, ila yupo huko kwa ajili ya kula bata na kuwaonesha Watanzania kwamba bana mtoto wangu yupo Uturuki kwa ajili ya masomo. Kumbe kiuhalisia mtoto hayupo Uturuki kimasomo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Mange Kimambi alikuwa ameposti ujumbe huu hapa: Paula is an innocent beautiful little girl, ila anakuwa let down na watu wazima. Na namuita little girl sababu she is the same age as my daughter Cassandra. Ujumbe umeanza hivyo bwana wa Mange Kimambi. Mange anaendelea kuandika kwamba jamani, Paula wala hasomi huko Uturuki, wamemweka kwenye apartment za Airbnb. Mtoto ana kazi ya kuhang out tu kwenye viwanja vya starehe. Wabongo wanamuona tu kwenye restaurants, hakuna cha chuo wala nini. Mange huyo anaendelea kuandika kwamba I think ni vile mtoto wa Mona alivyopelekwa chuo ikabidi tu wamuondoe Paula da ili watu wasiongee. Paula sio mwanafunzi wa chuo chochote huko Uturuki. Paula hana makosa, ni mtoto, ila hana tu watu wa kumuongoza. Kweli mtoto wa miaka 19 unampeleka nchi ya nje, unambwaga kwenye furnished apartment, anaishi tu peke yake, no shule, no nothing. Hayo maisha atayakimu vipi? Si ndo atajikuta anaingia kwenye maisha mengine? Walichokosea Uturuki kuna Watanzania wengi sana na wote wanajuana. Wangempeleka nchi haina WTZ, habari zisingerudi kwa dada wa taifa. Akika emoji za kucheka. Umeelewa? Huyo ni Mange Kimambi ambaye ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa Kajala hakuwa nyuma, akasema ebana, why ni kunyamazie. Na kwa upande wa Kajala akaandika kwamba ameandika ujumbe huu hapa: anaona kama nakufaidisha sana kunguru, hata kama asomi basi mimi ni bonge la tajiri. Nimempeleka mtu kukaa tu Uturuki. Akaweka emoji za kucheka. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Kajala Masanja kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. By the way ni Insta story, alikuwa ameandika huo ujumbe Kajala. Na Mange Kimambi ya kuishia hapo, akaandika tena ujumbe mwingine kwamba sijawahi kumsemea mtu uongo, na kama nikiandikaga habari ambayo nagundua sio kweli huwa narekebisha faster. Sina ubaya na wewe at all, ila wewe ni star na mwanao na ukawa star, ndo maana habari zenu tunaziandika. Kuna watizi wengi huko Taki, sio sehemu ya kuweza kuficha chochote, na aliyeniletea hii ni mtu ambaye anazo evidence. Umeelewa? Ujumbe wa Mange Kimambi anamwambia sasa, anamwambia Kajala. Lakini pia Kajala hakuwa nyuma, akajibu kwamba nashukuru Mungu sana sijawahi kufeki maisha, eti Paula asomi. Hakika emoji ya kucheka hapo. So anamaanisha kwamba design kama vile anamjibu Mange Kimambi kwamba nyie mnaosema Paula asomi bana, mbona mnakuwa mnazusha mambo ya kiuongo sana wakati Paula mtoto wangu anasoma. Lakini pia tukiangalia kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole, naye alikuwa ameposti kuhusiana na story hii hapa ya Paula kuhusu kusoma au kutokusoma nchini Uturuki. By the way, hii imekuwa ni discussion kubwa sana kuhusiana na Paula kwa sababu tunafahamu Paula na date na Rayvanny, hivyo lazima naye anakuwa star, na ukizingatia mamake naye ni star, so watu wamekuwa wakimfuatilia sana Paula, maisha yake pamoja na mahusiano yake pia kwa ujumla, kwa sababu tunajua bwana, ukishakuwa star basi kila kitu kinakuwa ni mali ya jamii na watu wanakufuatilia sana. Lakini cha ajabu zaidi kuhusiana na hichi ni kwamba watu wengi wamekuwa baada ya kuposti ujumbe, hata Mange Kimambi mwenyewe ameweza kufuta. So sijafahamu nini ambacho kimetokea mpaka Mange Kimambi ameamua kufuta ujumbe huu hapa, ambao masomo mabishani ya mtandaoni kati yake yeye na Paula na Kajala kuhusiana na issue nzima ya Paula kusoma nchini Uturuki. So pengine kuna maelezo ya kutosha zaidi, kwa sababu hata Juma Lokole kwa upande wake pia alikuwa ameandika kupitia Instagram yake, anamtetea Kajala kwamba ni kweli Paula anasoma, mpaka akaposti vitambulisho vya Paula vya shule, vya chuo hicho ambacho anasoma. So ni uthibitisho ambao umeamua kutolewa kwamba Paula ni kweli anasoma nchini Uturuki. Lakini kwa mujibu wa Mange Kimambi anakuambia kwamba siku zinakwenda na tutaufahamu tu ukweli kuhusiana na taarifa hii, aidha ni kweli anasoma au hasomi, kwa sababu najua siku zote bana utaficha vitu vyote, lakini hauwezi ukaongopa kuhusiana na internet. Internet waga inatunza tu matukio, na mwisho wa siku kama ulikuwa umeongopa, basi itafika muda tutafahamu tu ukweli kuhusiana na hicho kitu ambacho umekificha. By the way, Kajala amekuwa akikutana sana na maneno ya mtandaoni kuhusiana na lifestyle yake na mtoto wake, na yote haya yanatokana na wao star ambao wako nao. Ukiangalia hata since sekeseke lile la Harmonize, unagundua kabisa kwamba watu hawa ni watu ambao wanafuatiliwa sana. Katika mtoto ambaye anafuatiliwa sana kwa sasa Tanzania basi ni Paula, lakini pia atafuata Sonia wa mwigizaji mwingine. So hawa watu wamekuwa wakifuatiliwa sana kwa sababu ya mama zao pia ni mastaa, na haswa kwa Kajala amekuwa akifuatiliwa sana sana kwa sababu hata yeye mwenyewe pia ameingia katika dramas mbalimbali za masuala mazima ya mahusiano. So Kajala sasa hivi kila mzigo ambao unamhusu mtoto wake Paula, basi naye anauvaa kwa namna moja ama nyingine, lakini akiwa kama mama. Lakini pia chochote ambacho kinamhusu Paula siku hizi, basi Rayvanny naye anakuwa attached hapo. Na kama nakumbuka juzi kati pia kuna tetesi kwamba Rayvanny amerudiana na Faima ambaye ni mama mtoto wake, na hii inatokana na baada ya Paula kusafiri. So mengi yanasemekana kwa sababu ya ustaa ambao wako nao, basi na sisi tunazidi kuwafuatilia bana lifestyle yao kujua je, ni kweli haya yanaongelewa au ni uongo. Tuendelea kupata tu ukweli kuhusiana na sekeseke hili. By the way, kama ambavyo unafahamu bana, ukishakuwa mtu star basi ukweli waga haujifichi, na mwisho wa siku utakuja kufahamika tu. Kama uliongopa kuhusiana na swala fulani, internet haijawahi kuongopa. Kama issue ya chuo ya Paula, basi tutaifahamu tu, kwa sababu chuo mwisho wa siku kuna kugraduate. Tutafahamu kama Paula kweli ameenda chuo kusoma au yupo Uturuki tu kwenda kuonesha Watanzania kwamba bane, na mimi niko Uturuki nasoma.